Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Julia Wanyaga. Nimeokoka, Kristo ni Bwana juu ya maisha yangu, amenilinda, amenionekania. Nimemuona akitenda na akijidhihirisha. Kwa hivyo nataka tuanze katika neno ya Mungu na tutaanza na maombi. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asanti kwa siku ya leo Baba, tunasema ni asanti kwa kutulinda na kutuonekania Yesu. Mungu tuongoze na Roho Mtakatifu tukisoma neno lako. Yesu tuongoze na utupiganie kwa jina la Yesu. Tunaalika Roho Mtakatifu ukatunenee na akatuongoze na akatuongoze, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Na tutaanza neno la Mungu na tutasoma katika Yeremia 1 verse 9 to 10. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kuongoa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko ya Bwana inasema tumepewa nguvu na mamlaka ya kubomoa na kuharibu na kuharibu yote. Na Mungu ndiposa akatuonyesha kuko na kitu inatufunganga juu hakuna, yani unakutanga kila wakati ni mateso, ni kulia na kuangamia. Na sasa maisha yetu ni maisha ya kuangamia na hakuna kitu tunafanyaga mazuri. Kwa hivyo nataka kumwambia hivi, tuko na power and authority, tuko na nguvu ya kubomoa, tuko na nguvu ya kubomoa mizingi yote ya shetani, ndiposa shetani akaweze kutuondokea na kuondoka katika maishani mwetu. Kwa hivyo tuko na power and authority ya kuharibu na kubomoa, ili tujenge na tujenge na hatutaionekana na shetani. Kwa hivyo ninafurahia kupitia hiyo maandiko juu tutajenga na tutabomoa Kenya kibaya, msingi wa shetani, tutakaa maisha mazuri na tutainuliwa na Yesu. Kwa hivyo nimeona mkono wa Yesu na ninajua hakuna kitu Mungu hawezi. Mungu anaweza mingi na anatuinua na anatubariki. Kwa hivyo kila hata nyinyi nataka kumwambia maisha ile mnakaa si maisha yenu. Tutabomoa hiyo msingi wa shetani na hiyo msingi itaisha, msingi wa shetani. Tutajenga ya Mungu, msingi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu atuonekanie na atubariki na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa ile misingi yote tumewekewa na shetani. Mungu utatuondolea na utatubomolea hiyo misingi imeletwa, imewekwa na shetani. Mungu tubariki na tujengee msingi wako, ndiposa tukaendelea vizuri na tukainuliwa na Mungu. Kwa hivyo nimeona mkono wa Yesu. Mungu ukatenda na ukajidhihirishe, onekana katika hii maisha yetu, onekana kupitia nini Jehova Jire, kupitia hiyo maandiko ya Yeremia 1:9, Yesu ukaweze kutuonekania Yesu, ukatubomolee misingi yote na ukatubariki Yesu. Ni wangapi wamelia Jehova, ukaweze kuwajengea misingi mizuri, na ni katika jina la Yesu tunasema ni asanti juu tena utaonekana, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mimi nimemwambia ninaitwa Pastor Julia Wanyaga na Mungu amenionekania na ninajua hiyo maandiko tumesoma, kuko na watu watajengea msingi na watabarikiwa. Kwa hivyo barikiweni na Yesu na muone Mungu. Amen.